Naendelea hivi sasa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam ni zoezi la kuweza kukabidhi medali pamoja na zawadi kwa upande wa Simba pamoja na Yanga, wakati huo Yanga wao wakisubiria kikombe chao kuweza kukabidhiwa. Wakati huo Simba ndo ambao wameenda kupokea medali na tayari wamekwisha kupokea, na sasa Yanga ndio ambao wanakwenda kupokea zawadi zao kwa upande wao kama mabingwa wa ngao ya hisani Community Shield 2021, kama ambavyo wamepokea, wanakwenda kupokea ngao ile, mabingwa wa ngao hiyo Dar es Salaam Young Africans, kwa kile ambacho kinaonekana hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam.
Na sasa ni zamu ya washindi
Endelea kushuhudia hiki ambacho kinaendelea kutokea, mabingwa kwa maana ya washindi wa ngao ya jamii Dar es Salaam Young Africans 2021 ndio ambao wanakwenda kukabidhiwa kombe chao pamoja na zawadi zao hapo katika eneo maalum ambalo limeandaliwa kama ambavyo naona kwa mbwembwe kabisa, wakienda kupokea medali zao kwa uzuri kabisa na kama kawaida ambavyo inaonekana hapo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa uzuri kabisa wakiweza kufanya zoezi hilo.
wa Ngao ya Jamii 2021, Young African Sports Club. Karibuni katika stage, kuna medali 45. Medali zao ataveshwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Zanzibar, na viongozi waliopo katika stage. Young African Sports Club,
Hakika ni jambo kubwa sana ambalo linaonekana hapa kwa mabingwa wa ngao ya jamii 2021 Dar es Salaam Africans watakiwa wanafurahia kweli kweli, na furaha wakati mwingine huwa ni kubwa zaidi pale ambapo unakuwa umeipata kutoka kile ambacho umekifanya.
mabingwa wa Ngao ya Jamii 2021.
Yanga inaweza ikawa ni furaha kubwa zaidi, ikawa ni furaha mara mbili ya kile ambacho wamekipata. Kwanza kuchukua ngao ya jamii ikiwa ni kipindi kirefu hajaweza kuichukua, lakini pili kumfunga mtani wa jadi, kitu ambacho kiliwahi kutokea wakati mara ya mwisho walikutana kwenye ngao ya jamii na Simba akaweza kuchukua kwa mikwaju ya penalty na Yanga hakuweza kuchukua kikombe hicho cha ngao ya jamii, na mara kadhaa Yanga alikuwa akikikosa, na mara ya mwisho walikichukua enzi za akina Jaja, enzi hizo chini ya kocha Marcio Maximo ndo ambao walipata bahati ya kuweza kuchukua.
Nahodha tafadhali bakia mwisho.
Toka hapo wakawa wanakutana na Azam, hawakufanikiwa kuweza kuchukua kikombe hiki cha ngao ya jamii ama ushindi huu wa ngao ya jamii. Leo hii wameuchukua, ni furaha kubwa na inaleta matumaini kuonyesha kwamba huenda msimu huu unaokuja kwa upande wa Yanga ukawa ni msimu mzuri kuenda kutetea taji la ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2021 2022 kwa kile ambacho tumekiona. Sasa wanachosubiria ni kwenda kuchukua ama kukabidhiwa kikombe chao hapa, na ndio ambacho nakiona furaha kubwa ikiwa kwa upande wao, wachezaji wakiwa wanaonekana pale wakiwa wamefurahia kweli hiki ambacho kimeweza kutokea hapa na kinaendelea kutokea hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Emmanuel Richards, niko na Noi Rukanuga ambaye amesimama vyema nyuma ya kamera kuletea kile ambacho kinaendelea wakati huu, zoezi likiwa linaendelea la Yanga kwenda kukabidhiwa zawadi zao, na wao ndo picha ambazo zinaendelea hivi sasa, wao kama mabingwa, kama washindi wa ngao ya jamii 2021 Dar es Salaam Young Africans ndo ambacho kinaonekana hivi sasa. Kwa hiyo endelea kushuhudia hiki ambacho kinatokea, na sisi tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea na ripoti zote ambazo zinaendelea kutokea hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mashabiki ndo usiseme, furaha imekuwa kubwa zaidi na mashabiki furaha imetamalaki zaidi kwa kile ambacho wamekifanya leo hii, na ushindi huu ambao wameupata ni una furaha, unaashiria mengi kwa upande wa Yanga ambao msimu huu kabla haujaanza na mechi kadhaa ambazo wamecheza bado hawajaweza kushinda. Wamecheza hapa hapa katika tamasha la Mwananchi wakafungwa 2-1 dhidi ya Zanaco, wakaja kucheza hapa hapa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Rivers United wakafungwa goli 1, na kwenda kule Nigeria wakafungwa goli 1, kitu ambacho huenda kikianza kufifisha matumaini ya Dar es Salaam Young Africans juu ya kikosi chao, lakini sasa matumaini yamerejea, hususan mara baada ya ushindi huu wa leo.
Rais wa TFF Bwana Wallace Karia, tafadhali kuwa ngao kabidhi mgeni rasmi.
Ushindi huu utakuwa na maana kubwa kweli kweli kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans.
Tafadhali.
Na furaha kubwa ya wananchi kwa kuweza kuchukua kikombe cha ngao ya jamii, wakiwa wanaendelea kusherehekea hapa kikombe chao ambacho wamekipata hapa, furaha kubwa ambayo wako nayo.
21 22 wa Ligi Kuu Tanzania. The end of this match indicates the opening of the 2021-2022 Tanzania Premier League season.